Alright. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Himizo asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru sana kwa pamoja nawe kwa wakati huu, ikiwa basi ni wakati tutiane moyo tu. Naam, ni wakati wa himizo na nashukuru Mungu. Uhali gani nawe? Wewe ambaye basi ni mtazamaji wangu, natumai unazidi kunitazama pale. Sijui unatazama ukiwa wapi, lakini basi niruhusu nikaribishe tuzidi kutiana moyo wakati huu. Naam. Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii kuweza kusemezana nawe. Na wiki hii tumekuwa katika msururu tukiongea kuhusiana na maisha ya yule mwanamke ambaye kwa jina hata jina kwa Biblia hata haijamtambua. Ili ujue jina lake lazima uende kwa theolojia, utafute historia na kadhalika ndio upate kujua. Na tulipata kutambua kwamba anaitwa Veronica. Na kurudisha recap tu kidogo, na tumejifunza mengi kwa ajili ya muda, siwezi rejelea kwa yote, lakini leo nahisi kwamba ikiwa ni siku ya Friday, nahisi kwamba lao tuweke sasa ile conclusion, tuweke ile kumalizia hiyo. Mungu akituruhusu tuendeleze, why not? Lakini kwa leo, kwa mawazo yangu nafikiria, maana tumeongea kwa jambo hili limesink kweli kuhusiana na mwanamke Veronica, ukipenda mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Niruhusu tutakuwa nafikia kikomo msururu huo wiki hii, ama this Friday ama leo hii, alafu next week on Monday tutakuwa naanza jambo lingine tofauti pana majaliwa. Lakini you never know, najua ya Mungu ni mengi. Fika mahali wakati mwingine huwa nafikiria nimefika mwisho, lakini unapata kwamba Mungu anazidi kunipa ufunuo na ufunuo wa jambo fulani, na najipata nimebaki pale nilipoanza. Hata sikudhania kwamba nitamaliza wiki mzima tukiongea kuhusu jambo hili, lakini Mungu tu ambaye ametuwezesha. Tulianza I think on Tuesday kuhusiana na mwanamke huyu ambaye basi alikuwa anatokwa na damu. Naam, na tumejifunza mengi. Jambo la kwanza tumejifunza kwingineko kwamba it is now or never. Ni wakati wa kuchukua hatua kama hizo tuweze kufanya uamuzi, na tukapata kutambua kwamba tukapata kusema kwamba let that bleeding stop. Hapo jana tulisema hivyo kwamba let that bleeding stop. Of course kuna mengi tu tumeweza kujifunza, sitarejelea yote. Kama ulikosa lolote unaweza rudi tu kwa himizo ambazo tumejifunza pale nne ni tatu plus ya leo ni 4, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo basi unaweza rudi tu pale nyuma, uanzie kwa ya tatu, uanzie ya ile ilikuwa Tuesday, Wednesday, Thursday alafu na leo, ili upate kufuatanisha vizuri, upate kuelewa. Lakini basi tunajifunza kuhusiana na kifungu hiki. Niruhusu basi tusome andiko hili tunapozidi kwa pamoja asubuhi hii ya leo. Naam. Na kabla tuweze kusoma andiko, kumbuka basi tutasoma tu pale pale kitabu cha Marko sura yake ikiwa ni ya 5. Ruhusu tuanzie tu mstari wa 25 hadi 34. Ruhusu tusome hapo kwa haraka na Mungu anatenda wema, anene nasi kwa haraka asubuhi ya leo. Naam. Unapofungua nami Marko ama ukipenda Mark chapter 5 verse 25 to verse 34. Na kabla pale nikumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami kwenye himizo asubuhi ya leo, hakikisha kwamba hujaondoka pasipo kusubscribe. Maana chini ya video hii tu hapa chini kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe. Maana si kitu cha kuchukua muda mrefu. You just click, peleka kasa kwa subscribe, click your subscribe. Ukiambia sign in, hapo ndio utaandika just something small, sign in na Gmail account yako. But if your Gmail account is active kwa hiyo gadget ambayo unatumia, hautaulizwa kusign in. Kwa hivyo you just click subscribe. Na kesi ambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa chini kuna segment hapo chini ya kuandika comment. Andika comment yako yoyote, ni juzu unatazama ukiwa wapi, sema amen, itakuwa vema zaidi. Na kando na hayo, hapa juu kuna link, copy the link and share. Alafu kando na hilo pia kuna alama ya kengele, click your kengele, ni notification bell, ndio tukienda live ama tukiupload chochote unakuwa notified. Na pia unaweza pia click thumbs up, inamaanisha like, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, lakini la muhimu zaidi ni kusubscribe. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, nitakuwa vema zaidi, ili tuhubiri injili kwa pamoja, ili tukuwe marafiki wengi, tu support kazi hii, itakuwa vema zaidi. Naam. Kwa hivyo naposoma kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wa 25, Biblia inasema hivi hadi 34 kwamba mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana, akaenda kwa waganga na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. Naam. Alikuwa amesikia habari za Yesu na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. Na mara chemichemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Yesu Alitambua mara kwamba nguvu imemtoka, basi akaugeukea ule umati wa watu akauliza, nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi watu wanavyokusonga, mbona wauliza nani aliyekugusa? Lakini Yesu akaendelea kutazama amwone huyo aliyefanya hivyo. Hapo huyo mwanamke akifahamu yaliyompata, akajitokeza akitetemeka kwa hofu, akajitupa chini mbele ya Yesu na kusema ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Na napoangalia pale napata kwamba ni hadithi kuhusiana na vile ambavyo mwanamke huyu alifika mahali akachukua hatua. Lakini kile ambacho kinanibamba zaidi, ambacho nataka tulie uzito, ni kwamba alisema tu moyoni mwake. Na ukienda katika theolojia, ukifanya study kidogo, utapata kutambua kwamba alisema moyoni mwake na mpaka akaambia wale alikuwa nao, a few of her friends, a few of the people that angalau walikubali kutengamana naye. Akawaambia wale walikuwa karibu naye, si unajua hakuwa anashika, lakini akawaambia, najua, naamini nikigusa tu vazi la Yesu, hapo mambo yangu yanabadilika. Shida hii nimepitia for 12 years, nimesikia CV yake, aliponya, alifufua, alifanya. Kwa hivyo vile ambavyo nasikia imani yangu imepanda. Kwa hivyo nikigusa tu vazi, si eti niguze uso wake, si eti niguze mkono wake, si eti aninene, si eti aniangalie, nikigusa tu vazi lake, unasema pale kwamba hem of his garment, nikigusa tu nitapokea uponyaji. Kwa hivyo akawa amejisemea, amejiambia, na kule kujiambia kukamsaidia kwamba akawa na hiyo imani, anaamini kwamba nikigusa tu mambo yatabadilika. Kwa hivyo napoangalia huyu mwanamke ambaye basi hata jina haikuonekana maana ya kutaja jina lake, naona mwanamke ambaye alifika mahala ambapo ana imani na kule kujiambia. Do you know what? Kule kujiambia tu, kujisemea moyoni kulifanya. Naam, jambo la kwanza, kule kujiambia kulifanya vipi? Kulileta of course kulimjenga imani zaidi. Na jambo la pili, kule kufanya hivyo kulibadilisha mambo. You know, ukifika mahali uamini, ni uanze kujisemea, uanze kujisema moyoni mwako kwamba hivi na hivi. Whatever you are thinking attracts what you need. You know, naangalia hivi kwamba alifikiria hivyo. Yesu tunapomwona pale, ukirudi nyuma kidogo, tulianzia mstari 25. Ukirudi nyuma kidogo, Yesu alikuwa anaenda kwa Yairo. Hakuwa anakuja kuona huyu mwanamke. Alikuwa anaenda kwa Yairo. Kwa hivyo attention yake haikuwa kwa huyu mwanamke. Kwa hivyo akitoka akiwa safarini tu, ndio mwanamke akaguza vazi lake na hali yake ikabadilika. Kwa hivyo haikuwa huyu mwanamke apone. Haikuwa hata haikuwa kwa plani, haikuwa kwa diary ya Yesu. Lakini kwa sababu alisema moyoni mwake, kwa sababu ali keep on thinking about it, kwa sababu alibadilisha mawazo yake, akajua kwamba ndio nimeenda kwa waganga, ndio nimeenda kwa madaktari, ndio sijapata suluhisho, wote wamenivunja moyo, mali yangu yameisha, sina tumaini lingine. Lakini alipobadilisha tu mawazo yake, akasema nikigusa tu vazi lake mambo yatakuwa sawa. Basi hapo ndio ilikuwa ni game changer, mambo yakabadilika. Alipobadilisha tu mawazo yake hivi, na bila shaka ika create that opportunity. Unafikiria alipenya, huyu ni mwanamke, alipenyaje katikati ya wanaume akajipata amefika kule mbele kwa Yesu? Hai, nafikiria labda ingekuwa saa hiyo ingekuwa na bodyguard hata angefika, lakini alikuwa ni umati wamemsonga, umati umemsonga, kumaanisha kwamba walikuwa wengi wanasukumana, hii commotion. Lakini mwanamke alipenya akafika. Alipenya kwa nini? Alikuwa amechange thinking yake. Ukibadilisha tu mawazo yako yatavuta muujiza wako kuletea. Do you know kuna mtu ambaye ndoa yake inamsumbua, kisa na maana ni mawazo tu. Umefika mahali unaangalia unaona bibi yako ni mbaya, unaangalia unaona mume wako ni mbaya. Of course mke wako si bibi, mke wako ni mbaya. Umefika mahali unaona mume wako ni mbaya. Kwa hivyo anything that you see kwake ni negative. Kwa hivyo inakuvunja moyo na inafanya ndoa yako inakaa mbovu zaidi. Unavumilia kazi ambayo unafanya, you don't see anything positive in it, haikusaidii mpaka pesa ukipata hazikusaidii. Kisa na maana ni mawazo yako. Maandiko yanasema vipi? As a man thinketh so is he. Ni mawazo yako jinsi yalivyo. Mwanamke huyu alibadilisha mawazo licha yote ambayo alikuwa amepitia. Wengi wetu, kwa sababu ulivunjwa moyo kwenye uchumba, ulivunja moyo kwenye uhusiano, umefika mahali umechukia mambo ya uhusiano, mpaka ukiona wanaume wote unaona wabaya, wanawake wote ni wabaya. Umejaribu mwingine wa pili, kwa sababu huja change mind yako, then pia huyo wa pili pia akakufaili, mpaka ukafika mahali ukasema sina luck, sina bahati kwa hizi vitu. Kwa hivyo unapofikiria hivyo, nakwambia haitakufaidi chochote. Cha muhimu ni kubadilisha mawazo yako, kubadilisha the way you think, the way you perceive things, itakusaidia zaidi. Unapobadilisha hivyo pia, mpendwa msikilizaji, utapata kwamba Kile ambacho unafikiria, kile ambacho umebadilisha kukifikiria kuhusu, God will make a way, you will achieve it. Sijui atamani kupata nini maishani, lakini ukibadilisha tu mawazo yako, vile utabadilisha mawazo yako, na naomba asubuhi ya leo ubadilishe mawazo yako. Stop being negative. Stop being negative. Unafikiria kuhusu hali ya uchumi mpaka unaona kweli hii Kenya tutakufa tu. Unaona hii, unaanza kuwaza hivyo. My friend, utagonjeka, utalazwa hosi, na usipochunga, usipokumbuka makosa yako, utazikwa, utakufa, utaenda. Hey, kwa hivyo Mungu atusaidie, Mungu atusaidie kwamba tubadilishe mawazo yetu. Kuna mtu mmoja alisema hivi, umaskini sometimes mwenyewe ndio tunajitengenezea tukitaka. Of course maskini mtakuwa nao siku zote. Maandiko yanasema kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu watu wengine tumekataa kuchange our thinking. Mtu kutajirika. Kuna mtu mmoja alisema nilifika tu mahali, yani alisema tu, alikuwa anasema tu kama story akiinterview, mimi nilifika tu mahali na nikafikiria na nikaamua, nikapanga na nikarisk, nikachukua loan, nikafanya hivi. Si kwamba alikuwa na pesa, lakini alifikiria tu na akachange mawazo yake. Alipochange mawazo yake akachukua hatua, akafanya hivi, akafanya vile, akainvest hapa, akafanya kidogo kidogo. Saa hizi ako among who owns Kenya, ako na pesa, ako na mila yake, kwa sababu alibadilisha mawazo yake. Wokovu inaweza kuwa mzigo kwako unang'ang'ana kwa sababu ya mawazo, lakini ukibadilisha vile ambavyo unafikiria, wokovu haitakuwa mzigo. Utashinda majaribu yakija, mpaka mwenyewe unafika mahali unajishangaa, unashindwa nilishindaje? Mwanamke huyu mbona alipona? Maana ukiangalia mstari wa 34, Biblia inaongea kuhusu aliweza kupona. Naam, lakini ilitokana na kule tu kuwaza, si kwa sababu ati Yesu alikuwa anapita. Maybe kwani ilikuwa mara kwanza Yesu kupita pale, sijui, lakini labda alikuwa ameshaipita wakati mwingine, lakini hakuwa amebadilisha mawazo yake, hakupona. No wonder Yesu aliombea wengi, alipita maeneo mengi, aliona wagonjwa wengi, lakini sio wote walipona. Alifika tu mahali unasikia huyu amepona, na kuna mwingine kwa hiyo village hajapona, kuna mwingine kwa hiyo town hajapona. Kwa hivyo ni wengi walikuwepo, lakini kwa sababu hawakuwa wamechange their way of thinking. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie kwamba tu change mawazo yetu, tutakuwa na utajiri wa kimawazo, utajiri wa kimali, na vile vile pia tutakuwa watu ambao tumesimama kiwokovu. Natamani nifike miaka 90, 100, niko pale nimezeeka, lakini bado nasema Yesu ni Bwana. Nasema Bwana nakushukuru. Yaani niko pale namshukuru Mungu, namtukuza Mungu, na saa hizo niko na mali ya kwangu tu. Mungu akusaidie. May that be our portion. Si kwamba tukifika mahali tukipata utajiri tunaacha Mungu, tukifika mahali tunachapa maisha na kutuchapa mpaka tuna compromise. Si vema. Kwa hivyo Mungu atusaidie tunapozidi pale kwa pamoja, lakini la muhimu kwa sasa ni kwamba we need to think, change our way of thinking kuhusu kazi yako, kuhusu ndoa yako, kuhusu afya yako, kuhusu familia yenu, kuhusu marafiki zako, kuhusu boss wako, kuhusu mdogo wako, kuhusu chochote kile. We need to change. Ukibadilisha mawazo, hiyo ndio tunasema that is a game changer, na mambo yatakuwa bora zaidi. Mungu akutende wema asubuhi ya leo, na nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika msururu huu. Lakini katika yote ni vyema tubadilishe mawazo yetu, na bila shaka kila ambacho tumekuwa tukitamani tutakipata. Whatever, as a man thinketh so is he. Ukifikiria kufail utafail, ukifikiria kufaulu utafaulu. Na unapoona kitu ambacho kinakusukuma, mwanamke huyu alikuwa na sababu zote za kukata tamaa. Amemaliza pesa yake, marafiki hana, afya hana, hana matumaini, amevunjwa moyo na wengi, lakini akabadilisha mawazo yake na mambo yakawa sawa. Sijui ni yepi ambaye amekuvunja moyo, yepi amekufanya unahisi kata tamaa. It is now time to change the way you think, the way you perceive that thing, na bila shaka wow, utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. VMM kipenda Victor Mandala, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe pale. Niwapo ungependa tuombe pamoja, tusemezane pamoja. Hakikisha kwamba unaweza kanipigia simu tuombe pamoja, tusemezane pamoja. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Waweza tuma SMS, WhatsApp, waweza piga simu, lakini kama ni kupiga simu please iwe ni East African time between 9 and 6. Itakuwa vema, usipige usiku, itakuwa vema zaidi. Nawapenda zaidi, na unaweza pia kusema mimi ningetamani kuwa baraka kwako, it is still allowed. God bless you. Mimi nakutakia kila laheri, na katika yote Mungu akubariki. Make sure umesubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. VMM ukipenda Victor Mandala, nasema katika yote ndio kuna sababu zote za kuvunja moyo, lakini amua kubadilisha your way of thinking. That is a game changer. God bless you. I love you all. Subscribe and bye bye.